Na ninajua si kawaida, bali ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata neno la siku ya leo juu ya inawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaangalia na kuona kama kwamba mambo haiwezekani, lakini ukiwa unamwamini Mungu na unamtazamia Mungu, yote inawezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata neno katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 11. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata raha kwa bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana, nami ni mzee? Kuna neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Sara alipokuwa au ni Ibrahimu alipotokezewa na Mungu na akaambiwa watapata mtoto, na Sara alikuwa kwenye hema na akasikia vile Ibrahimu alivyokuwa anaambiwa, na Sara aliposikia ya kwamba atampata mtoto akacheka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata hapo mbele pia hata Ibrahimu alikuwa amecheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliangalia miaka yao na kuona vile walivyo wakongwe ya kwamba hawawezi pata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akawaambia ni jambo gani lililo ngumu Mungu hawezi kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo adhuhuri ya leo ni jambo gani hilo unaona Mungu hawezi kwako? Bwana Yesu asifiwe. Yote inawezekana ukimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Sara alicheka kwa sababu alijiangalia na kuona kuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona mimi ni mkongwe, ninaweza aje kupata mtoto? Lakini Mungu tunaona haangalii miaka, haangalii kama wewe ni mtoto mchanga, haangalii sura, haangalii una kisomo kinatoshanaje. Bwana Yesu asifiwe. Akikuja kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu wamekuita majina mangapi, kwenu watu wanakuona hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Yote inawezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mangapi ambayo umeona haiwezekani? Mungu anauliza ni mambo gani umekosa kumtazamia akakosa kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Kama alitendea Sara akiwa mkongwe, hata wewe anaweza kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi miaka ambayo umepitia shida, haijalishi utasa ambao umekuwa nao ni miaka mingapi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tupate neno lingine katika kitabu cha Luka Mtakatifu 1, Luka Mtakatifu 1:36. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye imechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Zakaria. Hii ni historia ya Zakaria na Elisabeti wakati yaani Zakaria alikuwa kuhani Na alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya Bwana, na malaika wa Mungu akamtokezea Zakaria akamwambia kwamba watapata mtoto mwanaume. Na alipoambiwa ya kwamba watapata mtoto, Zakaria alikataa. Yaani hakuamini kwa sababu alisema yeye ni mzee na bibi yake ni mkongwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaona ya kwamba haiwezekani kwa sababu amekuwa mzee na bibi yake amekuwa mkongwe. Akakosa kumtazamia Mungu, akakosa kuona Mungu ambaye anaweza, na akaambiwa ya kwamba atakuwa bubu. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wakati huyo mtoto atakapozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Elizabeth ambaye alikuwa tasa wa miaka mingi anapata mtoto mwanaume akiwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu haangalii miaka yako, haangalii kama wewe ni mtoto. Tunaona ya kwamba Mungu anapotaka kujionyesha, yeye hujionyesha wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama miaka imeenda, hata kama wewe ni mtoto, kwa sababu tunaona akimchagua Daudi hata akiwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Ngai ndaroraga miaka ĩrĩa wĩnayo. Bwana Yesu asifiwe. Akikuja kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Uweza na nguvu ni zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata wakati wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya utumwa, hata kama miaka ilikuwa imeenda, alikumbuka agano ambayo aliweka na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenda kuwatoa katika nchi ya utumwa, na wana wa Israeli wakakosa kuona matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo Mungu akawaangamiza jangwani kwa kukosa kuona nguvu na uwezo wa Mungu. Vile alivyopasua bahari wakaweza kupita, wakakosa kuona mavazi yao haikuraruka, wakakosa kuona Mungu ambaye alikuwa anawapa chakula jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Nyoka wenye sumu hata hawakuwauma. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwachunga, Mungu aliwaongoza, lakini hawakuona uwezo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akasema hawataingia katika nchi ya ahadi. Kwa nini? Kwa kukosa kuona mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ningependa kama vile alivyo mkuu, kama vile alivyopasua bahari wana wa Israeli wakaweza kupita. Ni nini? Anauliza, ni jambo gani lililo gumu asiloliweza? Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukimwamini Mungu anaweza mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunamuona Danieli aliposimama, Mungu alimuokoa katika tundu la simba, hakumwachilia. Ni kwa sababu alisimama imara na kujua ya kwamba Mungu wake anaweza kumuokoa, Mungu yake anaweza kumpigania. Na wewe wacha kuona watu wanakuonea, wacha kuona ya kwamba ati haiwezekani, wacha kuona ni miaka ngapi. Mungu amekuja kutoa, atakuja kutoa utasa huo. Haijalishi ni wa shida, haijalishi umepita miaka mingapi, Ngai nĩaroka kweheria utasa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kuondoa huo utasa, amesema anakuja kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bora umwamini na umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema anaweza, ukimwamini na kukubaliana na wewe, ukisema kwa neno lako unasema unaweza, hakika Mungu atakupigania. Haijalishi ni mapito mangapi, haijalishi umepita mlima unatoshaje wa shida, lakini Mungu anakuja kutoa huo utasa. Alifanya Elizabeth akawa mama wa mtoto, alifanya Sara akawa mama. Bwana Yesu asifiwe. Hana alipoona amechekelewa sana, alienda nyumbani kwa Bwana na akamlilia Bwana, na hakika Mungu Akampa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Umelia miaka mingi, umeteseka miaka mingi, na Mungu anasema ya kwamba anaondoa huo utasa. Bwana Yesu asifiwe. Utiramakania ama ni utasa wa kazi ama ni utasa wa aina gani, Ngai nĩaroka kweheria utasa. Ngai witũ arogocwo. Kwa hivyo Ngai arauga ũmwĩtĩkie, umwamini yeye, umtumikie yeye, naye Mungu hakika hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Mambo yote anasema inawezekana. Kama alimfanya Nebukadneza akala nyasi siku 7 kwa kujiona ya kwamba ni yeye, huu ufalme ni mimi nimeufikisha hapo, akajigonga kifua, akakosa kuona Mungu, akaona, akajiona yeye mwenyewe, naye Mungu akamfanya ale nyasi siku 7. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa akajua Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jidharau na hata watu wakose, yani wanakikuangalia wanakudharau, lakini hiyo si kitu Mungu anapokuja kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haangalii, hata angalia ni majina mangapi, hata angalia ni miaka mingapi umepitia shida, lakini wakati wake ukifika wa kukubariki atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ujue ya kwamba Mungu ni Mungu awezaye. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alimgeuza Sauli akawa Paulo. Alipokuwa anatesa kanisa, Mungu akambadilisha akawa anateswa kwa sababu ya kanisa. Ni atia Ngai atangĩhota? Ni nini Mungu anauliza? Ni nini asiloweza? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Lazaro, Yesu alipoambiwa ya kwamba amekaa kaburini siku 4 hata ananuka, lakini hiyo haikumjalisha kwa sababu alijua uweza na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Lazaro alikuwa ananuka, Mungu alimfufua. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu atakutoa katika hiyo shida, Mungu atakutoa katika hiyo mambo magumu, Mungu atakutoa katika hiyo majina ambayo ulikuwa umebandikwa, kwa sababu alipokuwa anataka kumbariki Ibrahimu aliwabadilisha majina kutoka Sarai akamuita Sara, kutoka Abraham akamuita Ibrahimu. Ngai nĩaroka gũcenjia rĩtwa rĩaku. Mungu anakuja kugeuza hizo majina. Bwana Yesu asifiwe. Hizo majina watu walikubandika, hizo majina unaitwa, ukipita mahali watu wanasema, Mungu anasema anakuja kuondoa huo utasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupate neno lingine katika kitabu cha Yeremia 32 verse 17. Au Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uweza wako mkuu na kwa mkono wako uliounyosha. Hapana neno lililo ngumu usiloliweza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio nilikuwa nataka, hapana neno lililo ngumu usiloliweza. Kama alisema kuwe jua na kukawa, kuwe usiku kuwe mchana, akaumba kila kitu kwa uweza wake, akasema ziwe na zikawa. Ni nini au ni neno lipi lililo ngumu kwake asiloliweza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaweza kukubadilisha. Mungu anaweza kubadilisha Na pia anaweza kufinya kama mfinyazi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo Mungu asiloliweza, anaweza mambo yote. Mungu aweze kuwabariki.